Na ukifaulu unapata, unaenda pale kwa area commissioner, mkuu wa wilaya anakupa kipande, unapata fedha, unaenda kupanda gari, unaenda shule, unasoma bure mpaka unamaliza na unaajiriwa. Ndiko tulikotokea. Nchi ikiwa na viwanda, ukimaliza darasa la 7 unapata ajira, ukimaliza kidato cha 4 unapata ajira, kidato cha 6 unapata ajira, chuo kikuu unapata ajira. Leo tumefikaje hapa? Tumefika hapa kwa sababu CCM kwa miaka yote 60 tangu tumepata uhuru wamejifunza kuanzia kidogo kidogo tangu wakati wa Mwalimu Nyerere kuhujumu mali za umma. Walianza wakati wa Mwalimu, wameua viwanda, leo wanajifanya wanataka Tanzania ya viwanda. Viwanda nchi hii vimeuawa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kila mkoa una kiwanda angalau kimoja kilichokufa. Viwanda ambavyo vilikuwa vinazalisha kanga, Mwatex, si viwanda gani vimekufa vyote. Viwanda vilivyokuwa tulikuwa sisi tuna ng'ombe hao milioni 36. Hatuna kiwanda cha nyama. Tanganyika Packers ilikuwa kiwanda cha nyama pale Dar es Salaam. Ilikuwa pale wanakwenda ng'ombe wanachinjwa, tunapeki nyama, tunauza ndani ya nchi na nje ya nchi. Leo hatuna hicho kiwanda. Huendi kuta bifu iliyotengenezwa na kiwanda chetu. Leo eneo lile la kiwanda cha Tanganyika Packers limegeuka eneo la ibada. Askofu Mwamposa anawaombea watu wapate ajira, kiwanda chenyewe kimekufa. Pale Tanganyika Packers, nao ndio CCM. Wameua viwanda nchi nzima. Na ikawa ukiua kimoja unapelekwa kingine, mpaka wakafanikiwa kupata kigenge kamili cha majambazi. WEZI hao ndio wakawa wanaunda serikali. Serikali ya CCM leo ni genge kamili la wezi. Wanaiba na kila mwananchi anajua wanaiba. Ndio maana kwenye vijiji hakuna ripoti za mapato na matumizi. Kwenye ziara yangu nimekwenda Lulindi, kata ya Lulindi, wilaya ya Masasi, kijiji cha Lulindi. Tumekuta pale wananchi wanalima korosho kama nyie huku. Sasa shuleni kwao watoto wao, na juzi mlikuwa mnasikia hapa kuna waziri mmoja kule, sio makamu wa rais, ameenda kwenye kijiji gani kule, alipouliza wananchi kero, mama akasema kero yetu sisi watoto wanaambiwa wasinye shule, waje wakiwa shuleni wasinye, waje kunya nyumbani. Ameeleza wazi, hamna maji, sijui hamna nini, madudu kibao. Sasa wenyewe hawana vyoo, wakaamua kuchangishana, kila kilo moja ya korosho wachange shilingi 20, wakapata milioni 11 wajenge vyoo vya watoto wao. Wamesahau diwani wao ni CCM, mwizi, afu amempa zile milioni 11 asimamie, akapiga zote yeye na mtendaji. Siku alipokuja mkuu wa wilaya ya Masasi ametembelea wananchi, wakasema ehe, leo ndio mahali hapa pa kumshughulikia diwani. Wakanyosha mkono, ehe, mnasemaje? Huyu diwani na mtendaji wameiba milioni 11, tulikuwa tujenge vyoo shuleni, watoto wetu hawana vyoo. Mkuu wa wilaya anamuuliza, mheshimiwa diwani, ni kweli? Diwani wa Lulindi anasema, mheshimiwa, ni kweli nimejikopesha.
Starting with a blank page can be overwhelming. Grammarly gives you a head start. Simply type a prompt to instantly generate an outline or brainstorm ideas.
Na yeye mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama akasema, ala, kumbe umekopa, walikuwa hawajui. Kwa hiyo naomba uanze kulipa kidogo kidogo. Mwizi mwenzake, umechukua kesi ya ngedere umeenda kumpa nani? Nyani. Hela ambazo wananchi wameiba, wamejua zimeibiwa, ghafla zikageuka ni deni walimkopesha diwani wao, wao wenyewe wakopeshaji walikuwa hawajui. Na hayo ndio maisha ya CCM. Na ni kama vile CCM wamekata tamaa. Ulikuwa unamsikia Rais Samia wakati anaingia anapokea ripoti za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali, anamueleza fedha zilizoibiwa. Rais unamsikia anapopokea. Anakuta nyakati nyingine mawaziri na makatibu wakuu wanagombana, kila mtu anataka kula kwa mwenzie. Rais anawaambia sasa kila mtu ale kwa urefu wa kamba yake. Hawa mkusikia bwana. Kila mwaka tunaambiwa fedha zilizoibiwa. Mwaka huu peke yake mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali hizo alizosema zilizoibiwa ni trilioni 3. Trilioni 3 mwaka mmoja. Trilioni 3 milioni zikiwa 1000 inakuwa bilioni 1. Hizi bilioni zikiwa 1000 ndio inakuwa trilioni 1. Mwaka huu peke yake wameiba trilioni 3. Trilioni 3 Kama zingeamua ziletwe Morogoro zijenge barabara, zingejenga kilomita 3000 za lami. Kwa sababu wastani wa kujenga kilomita 1 ya lami kwa barabara ni bilioni 1. Kwa hiyo tungejenga kilomita 3000 za lami hapa Morogoro. Morogoro ingekuwa inapitika huko kote huko. Wameiba kwa mwaka mmoja. Na hakuna hata mtu mmoja, sio hata aliyefinywa kucha hayupo. Na ripoti hiyo imechukuliwa, imewekwa makabatini, tunasubiria ripoti ya mwakani tuambiwe hela zingine zilizoibiwa. Kwa miaka 50 iliyopita, miaka 10 iliyopita, fedha zilizoibiwa, ukisoma ripoti ya mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali, fedha zilizopotea, fedha za umma ambazo zimeibua hoja za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ni zaidi ya trilioni 50. Zaidi ya fedha za bajeti ya mwaka huu zimeibiwa. Na hakuna mtu hata mmoja hata aliyehojiwa kwa ajili ya huo wizi. Kila mwaka. Na hayo ndio yamekuwa maisha yetu. Kila siku kusikia tumeibiwa shilingi ngapi. Matokeo yake nini? Leo nchi yetu haina uwezo wa kufanya mradi wote wa maendeleo. Kodi zinazokusanywa huku zote, huo ushuru wote unaokusanywa, ushuru wote ambao tunalipa unafanya kazi moja tu, kuendesha serikali. Serikali haina uwezo wa fedha zetu za kodi za ndani hazina uwezo kufanya mradi wote wa maendeleo. Mwaka huu bajeti yetu ni trilioni 49. Kati ya hizo fedha trilioni 34.6, asilimia 70 ya bajeti ndio fedha tunazokusanya sisi za kodi. Trilioni 14 ni fedha ambazo tutazipata kwa ajili ya mikopo au misaada kutoka nje. Hali ilivyo, ukija kwenye matumizi ya serikali ya kawaida, yani ya kulipa mishahara, kulipa madeni, kununua magari, kuendesha sijui kunywa chai, masemina na vitu vingine, hizo fedha ni trilioni 34.6, asilimia 70. Pesa zote tunazokusanya ndani ya nchi zinaenda kuliwa tu. Fedha za maendeleo, za kujenga barabara, za kujenga zahanati, za kujenga miundombinu ya umeme, kuhakikisha kuna maji, hizi fedha trilioni 14 tunategemea kutoka kwenye aidha kukopeshwa au tupate msaada. Huko walikuwa wanatamba sehemu, tumejenga madarasa mengi mapya, kayaangalia unakuta yameandikwa ubavuni, madarasa ya uviko 19. Yaani tuliumwa corona, wazungu wakatuonea huruma, ndo wakatupa hela tukajenga madarasa.
So what is ClickUp? ClickUp is an all-in-one productivity software where you can manage everything and anything related to your work. Your documents, your chats, your
Madarasa yaliyojengwa na kodi za wananchi yako wapi? Serikali haiwezi kujibu. Fedha zinaibiwa. Matokeo yake nini? Nchi yetu kwa sasa inaendeshwa kwa madeni na mikopo. Rais Samia amekaa miaka 3 kwenye urais wake. Ameshakopa trilioni zaidi ya 42. Fedha alizokopa kwa miaka 3 ni fedha nyingi kuliko alizokopa Magufuli miaka yake yote 6. Ni fedha nyingi kuliko alizokopa Kikwete miaka 10. Ni fedha nyingi kuliko alizokopa Mkapa miaka 10. Ukimchukua Samia na Magufuli, fedha walizokopa wao ni nyingi kuliko zilizokopwa na marais wote tangu tumepata uhuru mpaka anamaliza rais aliyomwachia Magufuli. Kwa nini? Kwa sababu hali ndio hii, tunachopata ndani chote tunaenda kuendesha serikali. Ili wadanganye wananchi, inabidi ukakope. Inabidi ukakope nje. Upate mikopo ndio uendeshe, ndio useme leo najenga barabara, leo najenga zahanati. Ndio maana nchi yetu ina matatizo kwenye kila kona. Vijana hawajaajiriwa. Leo nchi yetu haijui hatima ya vijana wake. Tunasomesha watoto.